Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Septemba 2 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, nasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunapoenda kujifunza neno lako kupitia somo hili la Kesha la Asubuhi, ukawe pamoja nasi ukitufundisha kuyaelewa haya tunayojifunza katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema mpaji wa uhai. Fungu elekezi linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na ile aya 12. Neno la Mungu linasema, namjua yeye niliye mwamini. Mtume alikuwa akiangalia mbele katika wakati ujao, sio bila mashaka au pasipo hofu, bali kwa tumaini lenye furaha na matazamio yenye shauku kubwa. Anaposimama katika eneo la kifo chake kama mfia dini, haoni upanga wa muuaji au ardhi ambayo si muda mrefu ingekunywa damu. Anatazama juu kupitia katika anga la kibluu la mchana wa majira ya kiangazi na kukiona kiti cha enzi cha yeye aishiye milele zote. Mtu huyu wa imani anaiona ngazi ya njozi ya Yakobo inayomwakilisha Kristo, ambaye ameunganisha dunia na mbingu na ambayo imemuunganisha mwanadamu mwenye kikomo na Mungu asiye na kikomo. Imani yake inatiwa nguvu anapokumbuka jinsi wazee na manabii walivyomtegemea yeye aliye tegemeo lake na faraja yake, na ambaye kwa ajili yake anautoa uhai wake. Kutoka kwa hawa watu watakatifu ambao kutoka karne moja hadi nyingine wametoa ushuhuda wa imani yao, anasikia uhakikisho kuwa Mungu ni wa kweli. Mitume wenzake ambao kwa ajili ya kuihubiri Injili ya Kristo walikutana na chuki za kidini na ushirikina wa kipagani, mateso na dharau, ambao hawakuhesabu maisha yao kuwa kitu cha maana kwao ili waweze kuinua nuru ya msalaba juu katikati ya wavu wa giza la ukafiri. Haya anayasikia akishuhudia kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu. Kutoka kwenye kichanja cha kutesea watu, miti ya kuchomea watu moto, gerezani, katika matundu ya simba na vyumba vya wanyama wakali, katika mapango ya ardhini zinasikika kelele za ushindi za wafia dini. Anasikia shuhuda za roho zenye msimamo imara, ambao wameachwa ukiwa, wameumizwa, wameteseka, lakini wanatoa ushuhuda wao mzito bila hofu kwa ajili ya imani yao. Mashahidi hawa kwa kusalimisha uhai wao kwa ajili ya kutetea imani yao, wanatangaza kwa ulimwengu kuwa yeye ambaye wamemwamini anaweza kuokoa mpaka mwisho. Kwa kununuliwa kwa kafara ya Kristo, kwa kuoshwa dhambi zake kwa damu ya Kristo, na akiwa amevikwa haki yake, Paulo anashuhudia kuwa nafsi yake ni ya thamani machoni pa Mkombozi. Maisha yake yamefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu, na ameshawishika kuamini kuwa yeye aliyeshinda mauti anaweza kukilinda kile kilichowekwa katika dhamana yake. Akili yake inashikilia ahadi ya Mwokozi kuwa nami nitamfufua siku ya mwisho. Yohana Mtakatifu sura ya 6 aya ya 40. Mawazo na matumaini yake yamejengwa juu ya ujio wa pili wa Bwana wake, na upanga wa muuaji unavyoshuka na vivuli vya mauti vinapokaribia na kumzunguka mfia dini, wazo lake la mwisho linajitokeza kama inavyokuwa katika asubuhi kuu, kumlaki mtoa uzima ambaye atawakaribisha kuingia katika furaha ya waliobarikiwa. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninamjua yeye ambaye nimemwamini? Yeye ambaye ni tumaini langu pekee? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nao sana hata milele. Amina.